Nashukuru.
Hatujaonana muda mrefu kidogo. I think mwaka jana kama sio mwaka juzi ndo mara mwisho mimi na wewe tumekutana.
Na sisi tulionana wapi ile sikumbuki. Tulionana wapi? Kwa Kayumba.
Hata sikumbuki.
Kwa Mafia, yes, studio, yes.
Tabata. Kwa Mafia, yes, Tabata, umeona eh.
Yeah.
Ukawa unanipa mipango bwana ya mwaka huu ambayo tayari nimeanza kuiona kwa sababu nakupenda, ina wiki, miezi miwili na nini. Nigusie kidogo, mwaka umeanza vipi kwako?
Mwaka umeanza vizuri, nashukuru Mungu, yani umeanza vizuri sana kwangu kwa sababu nilianza kwanza ni mwaka ambao kwangu mimi wa kihistoria. Nimemiliki studio yangu na ngoma hizi zote unazosikia zimetoka Flavor Music.
Wow.
Yani hii yote mikwaju naisikia, nilianza kutoa Missing You kidogo, nilipita pita kaungenge mule ndani, watu wakanchana sana, we Kiingereza achana nacho na black, tulieni nyie.
Ndio,
Kaja tukachapa na kupenda hilo hapo. Zote zimetoka Flavor Music pale na nashukuru watu wamezipokea vizuri na zisupport zinaenda.
Okay. Danzo, wanakwambia hivi watu wanaoimba kompa vizuri, utamtaja BEKA alafu anakuja Mocco Genius.
Yeah.
Ni wasanii wawili tu wanaipiga kompa vizuri. Why mmeamua kuingia kwenye staili hii ya muziki?
Of course mimi napenda kufanya mziki mzuri, yani mziki mzuri ndio napenda kufanya. Alafu mimi nimetoa na kupenda ni pia ni mahazi ya kompa. Ni afro pop lakini ni kompa, tuseme kompa. Sasa kompa yenyewe kabisa pure kompa ni hii ambayo unaizungumzia wewe, ile Je t'aime tellement, je t'aime tellement ambayo je t'aime, yani iko ni kenyewe kabisa kikule Ufaransa kabisa kule ndani ndani.
Lazima uwe unajua lugha kidogo.
Mziki unaofanya mimi ndo kompa sasa. Hata yeye anafanya kina Mocco ni makompa, lakini yani makompa ya Bongo ya Tanzania,
Oh.
Kompa kopi fulani hivi.
yani makompa ya makompa yetu fulani makopi. Ila ile anafanya mimi lenyewe kabisa yani.
Wewe original, wenyewe fake.
Yani ile original, kwa sababu kwanza ile ni combo, yani ile yani mimi nimeshirikishwa na DJ Ino ambaye ndo mwenye project ile pale, Je t'aime tellement.
Si ndio?
Yeye yuko zake Ufaransa Tuturus.
Okay.
Anaishi huko, ni DJ mkubwa kule. Kwa hiyo aliona wimbo wangu Nakupenda, aliusikia. Akani DM.
Kumbe bwana
Von DM tukamfungua, yani tukamchokonoa, unajua ile.
Okay.
walete.
Tukamwona hii kumbe mkubwa kwao, anafanya ma event makubwa na ma project makubwa na namba, muona na namba nyingi.
Sogeze mic kidogo.
Kwa hiyo mimi mwanzo nilikuwa sitaki kufanya, lakini nikaona huyu kuna kitu.
Ana namba huyo.
Lakini pia mikakati yake kwamba tutafanya hivi, tutafanya hivi, tutafanya hivi, na tumeshare ile project. Unaona ipo, yani kuna sharing, mimi napata na yeye anapata kinachoingia.
Naye anapata.
Ndio watu wa Ulaya walivyo hivyo, yani wanaga kona kona.
Kumbe endelea, malizia kwanza.
Na tumeshare hadi kila kitu tunachoona. Video tumeshare kila kitu, promotion kanaona hivi hapa mjengoni inalia sana video ya kompa inalia sana. Kwa hiyo wimbo unaenda unafanya vizuri, lakini ile sasa ndo pure kompa
Okay.
I say
Lakini kwenye dancing pale naona kama kuna vitu mlichukua kwenye wimbo wa RAYVANNY.
from two to lose.
yeah.
Yeah, kwenye Iteamo, yes, kwenye kucheza, kwenye mavazi.
Sasa sasa sisi hatujachukua, hatujakopi.
Ile ndo style ile, si ndio?
Na wala sio kwamba tumechukua kwenye mavazi, sio kwenye nini na nini na nini, no. Yani ile ndo style ya kucheza kompa.
Oh.
Yani hao wote unaona walicheza, wote unaona wamecheza, sio wamefanyaje? Wao wenyewe ni wameiga pia.
Okay.
Yani Wafaransa ukiangalia zile ndo step zao, style zao wanacheza. Na vile pia bado si yani kompa lina uchezaji wake kabisa. Wewe nenda kaangalia wenyewe wanavyocheza utaona, utaenjoy sana. Na utaenjoy sana. Kwa hiyo sisi wote bado tunaiga. Lakini mimi kwangu tuseme mimi sija, kwa sababu mimi wale ndo wamecheza muziki wenyewe wa kompa OG. Kompa, pure kompa yani.
Wamekushirikisha, wamekuleta wewe ndani
Kwa
Wakuleta wewe.
yake.
hiyo mimi wale madensa tuliwaambia mnatakiwa mcheze pure kompa kama inavyochezwa na wenyewe. Kwa hiyo ndo wakacheza vile. Hata jamaa mwenyewe kafly kuona video ile inacheza kwa.
Imeenda hivyo.
Kwa hiyo sio kama tumeiga, si hatujaiga.
Yeah. Hapo umeongea hapo, umegusia kuhusiana na ulivyoletewa collab, kuna jinsi ulikuwa unataka kukataa hivi.
Kukataa.
Jay Melody samahani, alikuja juzi hapo akawa analalamikia wasanii ambao walimkazia collab, umeona bwana.
Yeah.
Kwa kumbe na wewe hizi unafanya hizi, kuna wasanii wenzako wanakucheki fresh tu unakaza collab.
Tena wa nje.
Tena wa nje.
Yani umesikia?
Nipe nipe.
Unajua sio Jay Melody tu kukataliwa collab. Hapa Bongo kulivyo watu, unajua kuna namna fulani hivi, ndio maana unaona Mungu anawafunguliaga watu, kwa sababu hapa Bongo hata mimi nimesikia Jay Melody kwamba kwa nini albamu yake collab mbili tu. Akasema yeye apendagi sana kupoteza muda kubembeleza watu collab na watu wenyewe.
Amesema wamemkazia, wamemnyima, ikabidi
Wamemkazia, wamembana.
Sasa hiyo si ndio maana nasema hiyo kumkazia kukaza, kwa sababu wakati mwingine kuna mtu anaweza kaona labda yeye labda yupo kwenye nafasi fulani.
abaridi, yani tufanyaje?
Kwa hiyo akifanya kitu na wewe kama ata kusogeza pale ambako yeye yupo au utampita.
Okay.
Watu tunaaminiwa.
Wewe Beka, wewe akukucheki lakini.
Nani?
Je.
Mimi hajanicheki, mimi hajawahi kunicheki, afu mimi siwezi kumgomea msanii wa Bongo hapa kufanya naye collab. Labda awe hajui kuimba au hana mipango.
Oh.
Jay Melody msanii mkali sana. Mkali sana. Unaona kwanza ni mtu ambaye anaenda vizuri sana na kuelekea huko.
Atakuwa tishio kubwa sana. Kwa hiyo kwanza ana kipaji, lakini ana bahati, yani ana bahati yani ya kupendwa.
I say. Anafanya vizuri.
Kwa hiyo vitu kama hivyo. Kwa hiyo siwezi kumkatalia kufanya collab eti na Jay Melody. Mimi sio Jay Melody, hata msanii mwingine yote, hata kama hajawahi kutoa wimbo. Akija namsikia, anajua kuimba vizuri,
Ila
Unampitia kwanza Instagram, unampekua pekua.
yani namwangalia alafu namsikiliza mwenyewe live anavyoimba, naona huyu ana kipaji. Okay, unataka tukuimba afu huu wimbo unaupeleka wapi? Ataniambia bwana, mimi nimejipanga bwana na video tuna shoot alafu tunautoa kabisa, wewe utanielekeza mikakati fulani tufanyaje tu push. Naamini huyu yuko serious na muziki, anataka kufanikiwa.
ama
Kwa hiyo hataki ubisho. Kuna watu wanataka kuimba muziki tu hawajulikani wameimba muziki, lakini hana mipango naye. Kwa hiyo huyo mtu mimi namkataa, narudia tena namkataa. Lakini mtu akija na mikakati mizuri tunafanya.
kabisa.
Kwa hiyo hata mimi hapa Bongo ipo kawaida.
I say.
Hata mimi nimeshaomba collab, mbona wasanii kibao tu
Wakakunyima.
Kumbe leo umeshawahi kunyimwa pia.
wamenipunch.
Wamekubania.
Kibao tu wamenipunch.
Kama nani?
Wengi tu. Mimi wengi tu, wengi tu.
Tuambie tujue.
Wengi tu mimi nishawatumia ngoma zangu. Wengi tu yani na recording.
Kwenye kundi la ya moto kuna watu ambao ushawahi kuwatumia ngoma wakagoma.
Hapana kwenye kundi la moto. La moto mbona mimi nimefanya na moto, nimefanya na Enoki.
Pale hawapo.
Kuna
Asa
Yeah, Enoki.
wimbo nilifanya.
Enoki si anakuja mwenyewe kama blaza eh.
Sio Enoki, nimefanya pia na Aslay eti.
Aslay.
Aslay mbona kwenye nyimbo zake zile 100 kuna wimbo wake mule tumefanya na mimi.
Si ndio?
Tumefanya na mimi, lakini mimi kuna wimbo wangu pia kafanya kwenye albamu yangu ya Firstborn ile. Yupo kwa tumefanya. Sio wao, sio kwenye kundi la moto. Wasanii wengine tunazungumzia.
Mbosso.
Wasanii wengine kabisa. Mbosso sijafanya naye collab. Sijafanya naye. Wasanii wengine kabisa nishawahi kuwatumia project. Mwingine anafungua tu, mwingine anakwambia oh, vipengele vingi, vitu kama hivyo.
Anatembea na ukazi.
Na mimi nikituma wimbo wangu kwa mtu naomba collab, ujue nishaumaliza. Yaani na rekodi wimbo mzima unaisha verse mbili zote, alafu nafuta, yani na mute verse moja natuma. Bwana unafanyaje hapo? Yaani akidengua tu anakutana naye kesho.
Wallet imeenda.
Oh.
Nishaichapa mwenyewe kila kitu. Kwa hiyo Bongo kupo hivyo.
Noma sana. Onge.
Sijui, nafikiri kuna system imetengenezwa kwamba kuna watu fulani ndo hao collab zao unazisikia kila siku hao watu.
Sasa hivi tunaona
Yani
Huu fulani featuring fulani.
tena umenikumbusha kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi tunaona wanaweka picha za wasanii afu unaulizwa kolabo ya nani na nani inakuwa bora. Kwa hiyo na mitandao ya kijamii inachangia kupata hizi kolabo au?
hiyo mimi sasa sijui.
Au ukaribu wao labda
Mitandao si wanaona ukaribu, yani kuna namna ipo hiyo sana.
Eti.
Collab zikula ziko vile vile, lakini wapo wasanii unawatumia project, unaomba bwana kufanya, wanakupa mikakati. Yani wengine bora atakupa mikakati, mwingine hata akujibu kabisa afanye chochote.
Bana.
Mwingine wako hapa hapa, mwingine anakupa moyo.
Na wanatokea hapa hapa Bongo.
Kwa wakati mwingine ni bora ujitafute hivyo hivyo mdogo mdogo.
Kesho mkikutana nao wanasemaje?
Kama yeye alivyosema. Wamemgomea watu, kafanya mwenyewe na angalia sasa ile albamu lake linavyoenda.
Unajitafuta.
Napenda Jay. Jay alikuwa muwazi kabisa, alitaja majina kabisa.
Watu ambao wamemgomea.
Alitaja akasema Billnass, ni kweli alimtaja, uongo mbaya.
Billnass alimgomea?
Sasa wewe, yes alisema hivyo according to yeye.
Wewe taje tu
Wewe mbona
Sasa Billnass
majina. Mnyoshie kwa maelezo.
hujataja?
hapana, hapana.
Alafu mimi
Tunyoshee.
Sasa subiri, subiri sasa.
nachompendea Beka, nei, mimi nachompendea Beka
Anaweza kusema.
Subiri.
ananyoosha.
Na, yani kama nyi wajazaji, mimi ndo mjazaji namba 3.
Hata tuwakujaza.
Hatukujazi.
Subiri sasa niwaambie.
Ukweli, just be open. Nilimtumia fulani kazi.
Ndio sikiza sasa.
Yeah.
Mimi siamini sana kwa sababu
Alikiba huyo hapa, alichomoa.
kama Jay Melody, kama nani, kama Billnass alimgomea Jay Melody, mimi sifikirii kama ni sasa, yani sifikirii kama alifanya poa.
Au Monde.
Japokuwa siruhusi kuingilia kwa sababu naamini wimbo wa kwanza wa Billnass kwa mkubwa ni wimbo ambao alifanya na Jay Melody. Una wimbo mwingine mkubwa zaidi ya ule Puu. Na ndio huo nafikiri ndio nani una namba nyingi sana. Sasa iweje tena Jay Melody amuombe Bill afu amkunje? Sidhani hiyo, sitaki kuingilia huko. Lakini kama ni kweli basi na maisha ndio yanakuaga.
Yeah. Sasa
Mimi siwezi kumtaja mtu yoyote, lakini nimewatumia watu wengi tu nyimbo.
yeah.
Wasanii wakubwa, wengine wa kawaida.
Danzo, natamani nimrudishe nyuma kidogo. Beka Flavour. Unajua kuna wakati tunakuwa kwenye makuzi yetu ya kawaida, kuna zile moment ambazo unakuta wazazi wetu wanatuzuia usicheze na kikundi fulani, usicheze na watu fulani kwa sababu wana tabia fulani. Na ukijiangalia kumbe zile tabia ulizokuwa unakatazwa wewe ndo unaowafundisha hao watu fulani. Ni tabia gani ambazo mzazi wako alikuwa anakukataza au makundi ambayo alikuwa anakukataza usiongozane nayo, wakati kile ambacho anakukataza wewe ndo mwalimu wao?
Mimi nimekatazwa vitu vingi sana kufanya na wazazi wangu, lakini hivyo vitu ambavyo nakatazwa mimi nilikuwa sio mwalimu. Cha kwanza nilikuwa nakatazwa kuvuta sigara. Sigara ambazo nilikuwa nafundishwa mimi nilikuwa na rafiki zangu. Tunachukua majani haya ya mpapai yale yanakauka, alafu tunasaga, tunasokota hivi kwenye karatasi, tunavuta kama sigara. Zamani nilipokuwa mtoto nilikuwa navuta hiyo. Kwa hiyo mzee wangu alikuwa ananivizia tukikaa polini hivi, ananivizia nasikia bonge ya bakora ya mgongo huko. Ni vitu ambavyo kwa hataki sana nifanye. Lakini mwisho wa siku sio mimi nilikuwa mwalimu, mimi mwenyewe nilikuwa nafundishwa naacha. Alafu kuna michezo mingine ya kucheza cheza, kuchimba chimba kwenye mashimo huko ambayo yamechimbwa, unajua huko mikoani. Mashimo yamechimbwa, watu wanatoa michanga ile ya kwenda kujengea nini. Sisi tunacheza mule. Kwa hiyo nilikuwa nakataza sana michezo hiyo kwa sababu inaweza kadondoka ukakufukia, umeona eh?
Ukapata majeraha, ukafa kabisa, kupata vitu kama hivyo. Michezo mingi ajabu ajabu nilikuwa nakatazwa. Kupanda juu ya miti. Nilikuwa napenda sana kupanda juu, yani maembe yanadondoka lakini nataka nikachume juu.
Ile si ndio inakuwa yenyewe embe fulani fresh.
Nile embe. Walishakatazwa sana michezo hiyo hapo.
Beka. Current situation ni kwamba tuko na ngoma ambayo inafanya vizuri.
Yeah.
And again pia tuko na video ambayo pia inafanya nini?
Yeah.
Inafanya vizuri. Nani alikupa idea kwamba kwenye hii ngoma Nakupenda hii akae shemeji?
Kwenye video.
Na inakuwa sio video ya kwanza eh?
Tulienda naye location huko wapi location? Wapi Vikindu. Na Hanscana ndo director. Kwa hiyo yeye alienda kama makeup artist kwenye video. Kama watu wanajua kazi yake.
Ah, huo unamtumia pia kama makeup artist.
Namtumia pia maana ameshafanya sana kazi na kina Hanscana watu tofauti tofauti.
Alafu pia hela sinarudi nyumbani.
Yeye anarudi nyumbani. Kwa hiyo analipwa.
Unamlipa au ndio ile familia?
Mimi nikifanya video na director, kila kitu tunamalizana na director. Kila kitu yani namlipa, kwa hiyo yeye ndo analipa hela.
Okay.
Kwa kuna time huwa mnakutana tu location kwamba hey, kumbe ni wewe kupopa hapa eh.
Nishapewa hiyo taarifa kwamba kuna nini?
No.
Kuna video mimi najua nimeongea na nani na Hanscana na nini makeup artist akaniambia tumtumie nani, nikamwambia wewe unamtumia gani nani, nikamwambia namtumia mama mtoto wako, nikamwambia huyo tumcheki. Tukamcheki tukaenda naye kushoot. Kwa kwenda kule alienda kama makeup artist, kufika kule yule ambaye alikuwa anatakiwa video vixen kwenye wimbo, yeye alikuwa kama mwelewi, yeye makeup artist yule.
Yaani ndio amuelewi yule dada.
Yaani hii iweke, subiri kwanza, hii iweke sawa. Yaani kwamba shemeji alivyofika anataka akifanya kazi kama makeup artist kwenye video yako.
Yeye akawa mwelewi sasa video vixen.
Akamuelewi tu kwamba inawezekana huyu akaondoka na akabadilisha kazi huyu.
Sio akaondoka, alikuwa aeleweki yani namna gani hivi, kwa akaamua
Aeleweki kivipi? Kwani yeye pale si alikuja kama makeup artist?
Kimuonekano.
yani anavyofanya kazi yani unamuona kabisa unajua kuna modo wengine waoga oga, yani alikuwa kama vile yani hafanyi kazi perfect.
Kwani Beka mkeo pale si alikuja kama makeup artist?
Kwa hiyo akawa anasikiliza sasa, akawa anatoa kama mawazo. Wewe na mbona yani kama anasema sana vile vijembe vijembe. Hanscana akamwambia kawe basi. Yani unajua ile fanya wewe. Maana kila saa unamsema dada tu hivi na hivi, akasema mimi nafanya kwani siwezi. Kwa hiyo tukafanya exchange pale.
Kwani surely saying shemeji alikuwa anasikia wivu tu.
Inawezekana na wivu labda vitu kama hivyo. Kwa hiyo tukachange pale, akawa yeye ndo vixen, yule dada mwingine akawa modo wengine, kwa sababu video unaona kuna mamodo wengi.
Chap chap eh.
Kwa hiyo ndio kitu hicho, ndio maana mnaona katokea kwenye video, lakini akwenda location kama video vixen, alienda kama makeup artist, lakini ikajikuta kawa vixen kwenye wimbo na akatisha
Okay. Na
Kumbe mama yuko vizuri kwa vijembe, maneno yuko vizuri.
kaua.
yuko vizuri.
Ukimletea za kuleta anakupiga za chini chini mpaka utajuta.
Si ndio? Mtoto wa Kiswahili. Si ndio? Alafu uzuri wake unaweza usikudanganye ukahisi kwamba eti huyu mzuri sana hawezi kuchamba. Ah we.
Wakishua.
Kwa hiyo kumbe kuna time wivu uwaga unaharibu biashara yenu.
Unaweza kuharibu, yeah.
Yaani kwamba biashara yake yeye wewe unaweza haribu kwa sababu ya wivu.
Kitu kama hicho, kitu kama hicho. Ipo hiyo, ipo.
Kweli.
Kumbe ndio maana niliwahi kusikia video vixen Vanessa Mdee alikuwa ni mmoja kati ya watu wanaomfuata Jux location. Umeona baadhi ya video vixen wakawa wanasema kwamba akiwepo unakosa amani. Yaani ile kufanya kazi.
Usimshike paja tu.
Kitu kama hicho, yes, kitu kama hicho. Kitu kama hicho.
Anyways, sasa ndo sababu pia wewe ulimind kwa nini alienda kutokea kwenye video ya Ibra.
Mimi sija mind, sija kummind, no.
Bana yeye alisema ndo sababu mliachana.
Hajawahi kusema hivyo. Yaani basi labda mimi, lakini mimi sikumbuki kama niligombana na yeye kwa sababu ya kwenda kushoot video ya Ibra.
Juzi kafanya interview na Rick Media. Ufuatilie jamani.
Yeye alienda kule kufanya hiyo hiyo makeup, lakini akajikuta anafanya video hiyo. Mimi sio shida yangu, kwa sababu mimi kwangu kafanya hii video ya pili, kwa ni moja ya kazi zake pia ambazo zinamuingizia hela. Na najua. Lakini mimi nilichogombana nacho ni kwamba alienda akapitiliza siku za kukaa, na kipindi kile ameenda, mimi nyumbani niko na dogo. Yaani yule hali, yani unaona mtoto kaniachia na mimi na dada wa kazi. Na tulikubaliana kwamba anaenda kukaa siku 3 kama sikosei.
Afu yeye kaenda.
Kakaa wiki na zaidi. Yaani tunapiga simu tu kwamba kuna kazi imeongezeka, imeongezeka.
Ah.
Wao ugomvi sio kushoot video. Video mimi
Ibra ana adabu aise.
Wiki hapo yuko live.
Wiki nzima na mke wa mtu.
sijaelewa.
Ah, Ibra.
Sio Ibra.
Nani?
Nani?
Kule Zanzibar alienda Harmonize, Ibra yani alienda crew nzima ya Konde Gang.
Kwa hiyo inawezekana Makonde.
Kwa Makonde alishoot video nyingi kule, sio 3, na Ibra akashoot video 1 sio 2. Kwa hiyo alikuwa anafanya video nyingi na kulikuwa na dili zingine pia.
Sasa kwani kuelewa?
Kosa kumbe lilikuwa kwa Makonde, sio Ibra.
Mimi nilielewa lakini
Wewe naye wewe unashindwa kuelewa. Kosa lilikuwa Makonde. Kwa nini Makonde amtunze pale? Ibra si analipiwa video, si ndio ndugu yangu?
Wiki.
Ibra analipiwa video. Harmonize unamchukua mke wa mtu wiki nzima.
vijana mna mambo sana nyie.
Yeah.
Ukawa ukipiga simu anasemaje sasa?
Ndo ananiambia tu kwamba kuna kazi imeongezeka, vitu kama hivyo.
Na wewe umpigie Harmonize kwamba wewe mbona kazi zinaongezeka?
Harmonize yeye ni mmoja ya mtu ambaye alinitumia message kumuombea radhi kwamba bwana Beka huyu huko anafanya kazi, hamna kitu kingine anafanya. Kwa hiyo hebu jaribu kuendelea kumpa muda, anaingiza hela huyu. Ni hela, kila siku anaingiza hela, vitu kama hivyo.
Ila bado ukamind.
Ukamwacha.
Bado ukakasirika.
Kwa hiyo sasa vitu vyetu vingine viko nje ya hiyo mada ambayo nyinyi mnaikomalia hapo.
Umeona?
Kabisa. Na nani akatoa idea kwamba apige picha ana mimba tusumbue Instagram, kumbe sio kweli?
Vitu vingine kabisa.
Hapa.
Ipi unazungumzia? Hii ya size? Sio mimba kweli?
Asi ndo tunavyosikia huko Instagram kwenye mitandao ya kijamii.
Wewe unavyosikia na unaamini.
Hey, watu wanalalamika mimba gani imekunjia kushoto kama kona.
Ila na wewe.
Beka, hebu nyoosha maelezo bwana.
Bwana.
Shemeji ni kweli ana ujauzito? Kwa sababu actually tunafanya kama utani, lakini ni vitu ambavyo watu wanaargue kutaka kujua nini kinaendelea.
Ana mimba bwana. Mimi siwezi kupoteza muda wangu nikapiga naye picha eti kaweka matambara tumboni. Alafu mimi nanisaidia nini? Ana ujauzito serious na mpaka ameamua kuposti, maana yake tumeamua watu wajue kwamba ana ujauzito.
Wow.
Na ujauzito haurudi nyuma, unaenda mbele. Kwa maana yake watu wataona tu kama matambara au mtoto.
Okay.
Yeah.
Hii mmeposti niliona kwa Marioo baada ya kumposti nani mimba ya Paula, wakaanza kusema kuna matatizo matatizo kwa mtoto mara nini, wakaanza privacy.
Matatizo ya nini?
Like kama mtoto anaumwa, nilikuwa naona kwenye page za
Ya Mario, mtoto Mario.
Yaani anachojaribu kusema ni ile kumuonyesha mtoto sometimes huwa kwa watu wengine wanapokea kwamba inaweza ikawa mbaya kwa sababu unaweza unajua
ya wa Marioo mtoto. Kumuonesha sijui vimacho husda.
Mambo ya zamani hayo.
ya zamani sana.
Mambo ya kizamani sana hayo. Wewe watu wanaweka tu. Mambo ya kizamani. Mambo sio kimuonyesha mtoto, sio mimba, sio watu jicho baya, jicho baya ndio kitu gani?
Basi zile picha ambazo mnapiga for photoshoot nini, umeshika picha, umeweka picha for tumbo la mwanamke nini tu, amevaa kachupi nini fresh nini, zile ukiacha tu kutupostia pale Instagram zinakuwaga zina umuhimu gani mwingine?
Ujinga ujinga tu. Sasa mkoni mimi umeona kuna picha yule kavaa kichupi?
Na nimeuliza sasa, tunaziona kwenu kutoka kwenu kwa wasanii.
Zipo picha lakini kwetu sisi hamna. Mimi mwenyewe kwanza sipendagi picha kama hizo. Nataka avae vizuri, kama tumbo unaonyesha basi ni tumbo tu lionekane, kwa sababu wanawake wote wanapenda hivyo vitu. Hasa wanawake ambao wa kizazi hiki tuseme. Sasa sio wanawake wa 2000 au sio wanawake gani? Wanapenda ukipata ujauzito inakuwa kama fashion kwao, na ndio tulipofikia sasa hivi, huwezi kumzuia. Kumbukumbu cha kwanza, umeona akishajifungua baadaye kwamba nilikuwaga na tumbo langu lishakuaga kiasi hiki. Yaani nilibeba wewe mtoto ulikaa tumboni mwangu. Na huu ndio ushahidi, kumbukumbu iko cha kwanza. Cha pili, kama hivyo watu waone sisi ni vioo vya jamii. Watu wanatupenda, wanatuona, kwa hiyo watu waone, waone kwamba da yule jamaa yetu tunamshabikia amebarikiwa bwana saizi kupata mtoto, vitu kama hivyo.
Kijana, alhamdulillah bwana. Si ndio?
Kwa hiyo zina faida nyingi tu.
I say
Okay.
Yeah.
hongera sana. Umesha check jinsia ya mtoto ambaye anafuata?
Bado.
Bado.
Nafikiri nikiwa nafanya tukio langu fulani hivi ndo hapo hapo nitajua.
Na jinsia yake.
Na tukio langu linakuja nitawaalika nyie wote.
Okay, kwa hiyo tutegemee record label, maana nimesikia amesema ana studio.
Ah, okay. Ah, hiyo ndio nimeona. By the way, tukio.
Niko na studio Flavor Music.
Tukimaliza hapo atuambie kuhusiana na tukio.
Niko na Flavor Music.
Sogea hivi kidogo.
Sawa, niko na Flavor Music. Na ishaanza kufanya kazi na hata hizi nyimbo zangu unazosikia mpya zote zimetoka hapo Flavor Music. Yeah.
Noma sana. Nimeona una tease kuhusiana na tarehe 20 na ngapi? 20 na kitu.
Tarehe 3.
Tarehe 3 ya mwezi nini unaofuata June,
Yeah. Mwezi unaofuata.
Unaofuata mwezi wa 6.
umeona eh?
Yeah.
What's coming?
Kuna kitu kinakuja kikubwa tu.
Kikubwa.
Yeah.
Au ndio hizi ndoa, kwa sababu before pia tulikuwa tunasikia mambo ya kuchangishana changanishana ni oe sijui mara tunataka mkutane mahari na nini.
Nioe milioni 20.
Chochote watu wategemee chochote, yani watu wategemee chochote. Kwa sababu nimeposti kadi kabisa. Kwa hiyo kadi ina vitu vingi sana. Yeah, ina vitu vingi sana, watu wategemee chochote.
Okay.
Yeah.
Inawezekana kitu kingine chochote.
Kitu chochote wategemee yani. Yeah.
I say noma sana.
Lakini mambo mazuri, mambo ya heri. Yes.
Kila kitu kiko sawa yani, shortly saying.
Yeah, kabisa kabisa.
Beka, sisi tunashukuru sana kwa muda wako.
Sana.
Mara ya mwisho umewasiliana na Mbosso ilikuwa ni lini?
Yeah, mara kibao tu.
Na mara ya mwisho nimesema.
Nafikiri inaweza kufika siku 5. 5 au 6 zinaweza kufika.
Sawa.
Hiyo kuwasiliana kwenye online yani tuna chat.
Akemua.
Lakini ukiona ukiingia Instagram sasa unakuta comment zetu zipo.
Kwa hiyo mara ya mwisho mmepanga kufanya project pamoja ilikuwa
Mnawasiliana.
Sijawahi kupanga naye mara mwisho kupanga, sijawahi kupanga naye project.
ni
Zinatokea.
kwa nini sasa?
Bado hatuja, yani wewe haijafikia muda huo.
Au label, kwa sababu yuko kwenye label nini inakuwa kidogo process.
Na mimi mwenyewe nipo kwenye label Flavor Music.
Na yeye mwenyewe bosi, afu sio yuko kwenye label tu, yeye mwenyewe bosi.
Wewe unasemaje?
Tutegemee wasanii.
Ama nitasemaje? Maana wewe CEO yule ni msanii amesainiwa, nitasema nini? But the point was yeye kuwa kwenye label kuna fanya ugumu wote kuwa naye karibu ama kufanya naye kazi.
Ukishakuwa kwenye lebo yoyote ile, kazi lazima iwe na mikakati, sio rahisi. Yaani mikakati, mipango hivyo. Kokote. Mambo mengine hayo sio nini na nini, kuwa karibu nafikiri kila mtu yuko busy na mambo yake, mambo kwa sio yeye tu, watu wengi.
Mimi niambie kuhusiana na Wasanii ambao watajiunga na record label yako wanatakiwa wana vigezo gani?
Kuna busy.
Ni wasanii wa namna gani?
Wajue kuimba, yani wajue kuimba tu, wawe na talent.
Kuna yoyote ambaye unamuona unaona huyu naweza nikamvuta kwenye label yangu?
Na wapo tayari?
Tayari wapo.
Au ambao tayari umeshawavuta?
Tayari nao na watu wataona.
Ah, okay.
Alafu mimi siongei ongei. Mimi nafanya. Yani mimi watu wataongea sana kwamba wewe umefungua record label, umefungua studio, sijui wewe unataka, yani unataka kutoa msanii.
Wasanii.
Wewe mwenyewe utafanyaje? Mimi yani wewe ongea, fanya unachofanya, mimi natoa msanii. Yani watu watakuja kumuona msanii, yani watakuta kumuona msanii yuko chini ya Flavour Music, watakutana na chupa lake kali, yani msanii.
Huna time. Na ataenda tu.
Na ataenda tu yani, kwa sababu mimi nachoamini muziki mzuri, watu watamsupport. Watu wakijua tu kwamba ni msanii wa Beka, mimi of course wananisupport, au wananisupport mimi, watamsupport na yeye, na atapata mashabiki wengine kama anajua kuimba muziki mzuri, full stop.
Basi.
Kama hajui kuimba, watu hawezi kumsupport.
Full stop.
Kwa hiyo watu wategemee muziki mzuri tu.
Okay.
Alafu mtu anafanikiwa kokote kule. Yani
Popote kule.
Mimi
unaweza kumuona mtu anatoka Flavour Music akaja kuwa mkubwa kweli baadaye, alafu kajiuliza imekuwa kwaje? Yes.
Mambo yakawa yanaenda hivyo.
Utaelewa kuna Kompa original afu kuna Kompa fake.
Kuna makompa pure.
Sasa naomba tuelewe. Unafanya kopa gani? Sasa ndio inabidi tujue hapo. Umenielewa? Beka, sisi tunashukuru sana kwa muda wako.
Unyama mwanangu.
Kwa hapa safari Tabata.
Naenda napitia sehemu kidogo, naenda kushoot, kuna video fulani hivi na shoot, ikimaliza hapo Tabata.
Shemeji anajua.
Anajua. Anajua.
Thank you, Beka.
Unyama wewe.